Tunawaambia majaji hawa wamefanya kinyume na Mwenyezi Mungu na wametumia fikra zao na kufuata mawazo ya Amerika, mawazo ya NATO na nchi za kimagharibi. Sisi Kenya ambao kwamba tumesimama kidete kulinda maadili ya watoto wetu, kulinda maadili yetu na kuheshimu vitabu vya Mwenyezi Mungu, tunawaambia majaji waliotoa uamuzi huu hatuutambui. Tunataka bunge letu la Kenya waweze kusimama na wananchi wa Kenya pamoja na rais kutokubali hawa watu ambao kwamba wanaitwa LGBTQ eti kwamba wameruhusiwa na hawa watu watatu. Sisi mamilioni ya wananchi wa Kenya tunapinga kutambuliwa kwao na kuandikishwa kwao, na hatutawaunga mkono milele mpaka kiama kisimame.
Wale majaji nawaeleza kwa wao wanahukumu binadamu, na wakiwa wanahukumu binadamu wajue haki za binadamu ni nini. Haki za binadamu si binadamu bwana na bwana walale pamoja ama bibi na bibi wasagane. Umenisikia? Wao watajua kama leo wao wanatuhukumu sisi, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu watahukumiwa wao. Wana hukumu kubwa kesho mbele ya Bwana Mola.
Shule zetu kwanza, number 1, vitaletewa vitabu vya kujifundisha ushoga na usagaji. Shule zetu hivi sasa tunavyozungumza, mi wanafanya mentorship. Tuna shule za wasichana na wavulana, watu wapigana kwenye darasa machooni. Tayari haya mambo yashaanza. Na ikiwa sisi ni wazazi, ni lazima tuyapinge mambo haya. Ikiwa sisi kweli tunataka nchi yetu iendelee, tuyapinge haya mambo. Manake baada ya miaka 10 tutakuwa hatuna watoto wa kike wa kuolewa, tutakuwa hatuna watoto wa kiume wa kuoa.
I can assure you that we are going to make what is practically possible to make sure that this kind of ruling does not see the light of day. So that is within our purview to legislate, and when the right time comes, which is now, we will be able to do it. Thank you. We will go ahead and nothing stops us. We are the legislative arm, and we will legislate on what is not right for our people. So I confirm. Uamuzi huu ambao umetolewa ni thibitisho kwamba hawa wangwana wanataka dunia iishe, kwa sababu ukitoa uamuzi kama huo na kwamba mwanaume na mwanaume hawezi toa kizazi ama mwanamke na mwanamke hawezi toa kizazi, hiyo unataka kumaliza nchi. Kwa hivyo sisi kama viongozi na wanakamati wanaoangalia mambo ya utamaduni tumepinga hayo kwa sababu hayaambatani na maelekezo na maisha na hali ya jinsi utamaduni zetu jinsi zilivyo.
Way forward.
Kuendelea mbele ni kwamba tunaamuru registrar wa societies asiweze kunakili hata kama koti imeamua, lakini sisi kama watu wanaotunga sheria tunampatia uhuru leo kwamba hiyo chama ya hao wangwana isiweze kuandikishwa katika nchi hii yetu ya Kenya.
That this unfortunate ruling will open the floodgates to the normalization of indecent practices and unnatural acts which go against the penal code. It is inconceivable that the Supreme Court, sitting at the helm of the judiciary and which is mandated to interpret our laws, has now acted in blatant disregard of the rule of law. The Supreme Court should not bow, and we repeat, this is a Supreme Court of the Republic of Kenya, should be contextual in its interpretation of the law and know what the Constitution protects. It should not bow to the pressure from external forces.
The legalization of the LGBTQ movement is a foreign aspect which is not welcome within our territories. We therefore call upon all Kenyans, all religious leaders, cultural leaders, and all social connections of our society and institution to take up our rightful duty to defend and uphold our Constitution as the supreme law of the land. We thank you, and thank you, members of the press. This is on behalf of the committee mandated to oversee the same. Thank you.
Thank you, members.
No to lesbianism. No to lesbianism. No to shaitan. No to shaitan. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Linda watoto wanaokuja.